Karibuni jikoni kwa Mama Swaumu. Leo naandaa samaki wa kupaka mtindi. Huyu hapo ndo samaki wetu sangara. Huyu ndo tutampaka mtindi, unamkatakata vizuri kwa ajili ya kuingia viungo, na tuna viungo mbalimbali hapo. Hiyo ni biriani masala, tuna paprika, pilipili manga ya unga, manjano, garam masala, kitunguu saumu, tangawizi freshi, limao kipande, chumvi kiasi, lakini pia tuna hoho, vitunguu maji na nyanya na mtindi, kwa sababu pishi letu ni samaki wa kupaka mtindi. Mtindi lazima uwepo, hicho ni nusu kikombe. Then tuna marinate samaki wetu ili viungo vipate kuingia ndani katika zile sehemu ambazo tumekatakata. Hapo naweka kitunguu saumu, tangawizi. Hakikisha unapaka vizuri kwenye sehemu ulizokata, mashavuni, kwenye tumbo humo ndani, kila kiungo kiingie ili samaki aweze kuwa na ladha nzuri kabisa. Lakini pia hata shombo, samaki anakuwa marinated kama hivi na viungo mbalimbali vingi vingi, anakuwa ana shombo kabisa, unakula vizuri tu. Kwa hiyo kisha viungo vyote natia. Hiyo ni pilipili mtama. Pilipili mtama kama kawaida ni pilipili, kwa hiyo kama una watoto weka kiasi, weka kiasi chako. Au kulingana na idadi au ukubwa wa samaki wako. Tunaweka manjano, manjano yatakuja kubadilisha mtindi wetu pia kutoka weupe kuwa njano. Na hiyo ni paprika, mpaka vizuri, naweka chumvi. Na ukiamua unaweza ukavichanganya hivyo viungo vyote kwenye bakuli moja, alafu ukatia chumvi ukakamulia na limao. Lakini mimi nimeweka direct kwenye samaki. Hapo nakamulia limao. Hivyo basi viungo vitaingia ndani vizuri tu. Baada ya hapo utamsubiria samaki kwa dakika 15 au zaidi, au unaweza ukafanya usiku, mchana ukamkaanga, ukaweka kwenye friji, yote inawezekana. Wakati samaki anakuwa marinated, tusage hivi viungo vya nyanya, hoho pamoja na kitunguu maji. Nitatumia maji kusagia, lakini wewe unaweza ukatumia tui la nazi, it's okay. Lakini mimi natumia maji. Ya baada ya kusaga, tutamimina kwenye sufuria yako ambayo unataka kupikia hii roast yetu ya mtindi. Na humo kwenye hiyo sufuria nitatia vile viungo vyote ambavyo nilitia kwenye samaki vikabaki, nitavitia humu kwenye sufuria sasa hivi, ambayo ina mchanganyiko wa nyanya, hoho na kitunguu maji. Nitavitia vile vyote, pilipili manga weka kiasi, nasisitiza. Baada ya hapo utaweka mafuta kidogo kama vijiko viwili. Mimi nimetumia vizibo, lakini unaweza kutumia vijiko kama vijiko viwili hivi vya mafuta. Pia tutaweka mtindi ambayo ndio pishi letu la leo kubwa. Tutatia mtindi, lakini hapo unaweza ukaweka nazi, ila mimi natumia mtindi. Baada hapo tunakoroga chumvi kiasi, alafu tunakoroga ili kuchanganyika, huo mchanganyiko uchanganyike kwa ajili ya kwenda jikoni. Unakuwa upo tayari kwa ajili ya kwenda jikoni. Kama tunavyoona utaonekana hivyo, unaenda kunjika jikoni. Wakati rojo inaendelea kuchemka, tukaange sasa yule samaki wetu ambaye tulimarinate kwa dakika 15. Kwa hiyo sasa hivi namkaanga kwenye mafuta ya kiasi. Lakini pia kwa vile tumemuungia na viungo vingi mbalimbali, jitahidi pani yako isiwe ya kushika. Akishika atakuharibia. Kwa hiyo baada ya kumkaanga akiwa tayari na rojo letu lipo tayari, tunampaka sasa. Napaka ile rojo kwenye samaki kama hivyo juu, napaka taratibu. Hakikisha rojo lako linapoa. Mimi hapa nilikuwa na haraka, naona rojo yangu halijapoa, walaji walikuwa wananisubiria. Kwa hivyo nimefanya haraka. Kisha rojo linakuwa zito na linapoa. Nampaka kama hivyo. Na hapo nilikuwa na vitu vya kupambia tu. Hii sio lazima. Napamba tu kuongeza muonekano mzuri, samaki wa kupaka aonekane vizuri. Haya, samaki wangu yupo tayari kama unavyomuona, na alikuwa mzuri, alikuwa mtamu sana.
Yes, alikuwa kama hivyo. Asante kwa kuangalia, nashukuru.